Mtamu. Ushairi mtamu. Hebu hesabu vitu vyote. Kisha na mizani, kisha na mipango, hizo ni shororo. Ushairi mtamu. Ushairi mtamu. Ushairi mtamu. Somo la pili nalo, uhuru wa ushairi. Anza na masita, fupisha mizani, kisha intisari, fupisha mizani. Kama ni ile ambayo haikuta koroga sarufi kutoka kwa vitu, kurudisha maneno kutoka kwa na haja nayo. Ushairi mtamu. Ushairi mtamu. Ushairi mtamu. Ushairi mtamu. Ushairi mtamu. Ushairi mtamu. Tumwagie pia hilo nalo toni, eleza hisia. Kuna uzuri. Rudieni nao, anza kwa sauti, alafu silabi, neno na sentensi. Usamama nao. Twende makofi. Ushairi mtamu. Ushairi mtamu. Wapi makofi wewe? Wow. Sauti. Tena. Aha. Haya, nisikie sauti. Twende. Aha. Basi konsonanti ni saba, kimalenge, kitandaza, kimasoroza, kiisho, mazali, kipasua, kikamizo, lazima ujue aina konsonanti, aina shadani. Toka wapi? Tena. Tena makofi. Kiimbo. Twende. Kwa hiyo sauti. Kiimbo. Ati kwa hiyo sauti. Shaka nayo basi. Mkazo unatiwa ni silabi ya neno. Tia shaka ni silabi ya pili. Tamsho kinywacho kupanda na kushuka kutupa aina za tena. Tena. Kiimbo. Twende. No, no. Kiimbo. Twende. Ati kwa hiyo sauti. Wapi makofi mazuri wewe? Oh, maudhui.
Wase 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 wase. Sasa haya, rudini dancing. Sikiliza, sikiliza. Wakati mnafurahi hivyo, you release the tension, si ndio? Kama ulikuwa na uoga uoga uoga, unafanya nini? Unaisha, unapotea. Kwa hivyo si kwamba tuna haya, sikiliza. Wanafunzi wengi wanakosa kuandika majibu kwa sababu ya mchecheto. Sema mchecheto. Mchecheto ni kubabaika. Na ndio unasema ili kuondoa mchecheto unacheka kidogo, si ndio? Ya, unacheka kidogo. Are you happy, girls? Tuendelee ama tusiendelee? Wangapi wanasema twende turudi? Wangapi wanasema tupitie paper 1? Wangapi tupitie paper 2? Ah, si paper 2 mmesoma jamani. Sawa, kwa hivyo nitamkaribisha mwalimu. Wakati mwalimu ananiambia kama mwaka huu ulipoanza mwaka jana, BM wa ufanisi ananipigia simu ananiambia, "Bwana Bobea, we are very happy we have improved in Kiswahili." Eh? That statement is much more important than even payment. Unajua nimekuja hapa nawapenda, lakini nalipwa kwa sababu nikirudi nimeambia madam mimi sitaki malipo, lakini kwa sababu kuna wengine wananiangalia vibaya, inabidi nifanye nini? Nilipwe, kwa sababu nikikataa alafu mtu akose kupata A minus na A plus. Wasiwasi, alafu wakati mtapita mitihani tutakutana huko Nairobi. Wasiwasi, wasiwasi, just do your best and leave the rest to God. Sawa? Yeah. Haya, basi wacha mwalimu atuelekeze tule chamcha chajio, samahani pole.